Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wababe upande wa ligi kuu ya wanawake, Simba Queens wameendeleza ubabe wao siku ya hii leo baada ya kuichabanga Yanga Princess mabao 4-1. Sasa hapa tunakwenda kuangazia mabao ya Simba, lakini pia tunakwenda kuangazia bao la Yanga ambalo pia wameweza kulifunga. Ushindi huo wa Simba umewafanya warejee kileleni, yani nafasi ya kwanza, na kuwatoa Fountain Gate ambao nao pia walikuwa na pointi 10, lakini ushindi huo wa Simba umewapeleka mpaka kuwa na pointi 12, yani michezo minne, na kuweza kushinda michezo yote huku wakiwa na mabao 31, huku wakifungwa mabao mawili pekee, huku Yanga Princess wakiendelea kusalia nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 7, wakishinda miwili, wakisare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, mabao ya Simba sasa tunakwenda kuangazia hapa ni nani na nani walioweza kufunga. Upande wa Simba mabao yao yameweza kufungwa na Asha Jafari ambaye ameweza kufunga mabao mawili, huku Opa Clement naye pia akiweza kufunga mabao mawili, huku bao moja pekee la Yanga likifungwa kwa mkwaju wa penalty na Aisha Masaka. Hivyo Simba wameendelea kuwa wababe mbele ya Yanga, huku Yanga wao upande wa Simba wakiwa wamefanikiwa kupata sare moja pekee, huku michezo yote ambayo wamekutana yote kwa upande wa Simba Queens wameweza kuishinda. Sasa kwa upande wa msimamo wa ligi kuu ya wanawake baada ya matokeo ya mchezo huo, mambo yapo namna hii, yani upande wa msimamo namna ambavyo ulivyo. Simba Queens anaongoza akiwa na pointi 12, huku nafasi ya pili ni Fountain Gate Princess ikiwa na pointi 10, huku nafasi ya tatu ni Alliance Girls ikiwa na pointi 8, huku nafasi ya nne ni Yanga Princess ikiwa na pointi 7. Nafasi ya tano ni The Tigers Queens, wao pia wakiwa na pointi 7, lakini pia nafasi ya sita ni JKT Queens, nao pia wakiwa na pointi hizo 7. Nafasi ya saba ni Baobab Queens wakiwa na pointi 6. Nafasi ya nane ni Oyster Bay Girls wakiwa na pointi 4, huku nafasi ya tisa ni Mlandizi Queens wakiwa na pointi 3. Ruvuma Queens nafasi ya 10 wakiwa na pointi 3, huku Ilala Queens wakiwa na pointi 1 nafasi ya 11, huku nafasi ya 12 ni TSC Queens ya ikiwa yenyewe haina pointi yoyote, ikiwa imeruhusu kupoteza michezo yote. Mambo yapo namna hiyo, Simba Queens wanaendeleza ubabe. Kwa upande wako pia, namna ambavyo umeutazama, unaiona vipi Simba Queens? Je, wanaweza kutetea ubingwa wao au mambo yakawa magumu huko mbeleni? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chishorito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.